أبا عبد الله. صلى الله عليك يا ابن رسول الله. سيدي يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. وقال حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. Mwanadamu anahitajia mwanga akiwa katika eneo ambalo kuna giza. Ukiwa unaingia nyumbani kwako au maeneo ambayo hakuna mwanga, unahitajia kuwa na mwanga. Nyumbani kwako unawasha taa. Ukiwa unaendesha gari usiku kuna giza, unahitajia uwashe taa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, na tena Bwana Mtume akaanza na msisitizo katika hadithi yake, na hadithi hii imepokelewa na vyanzo mbalimbali vya Kiislamu, madhehebi yetu ya Kiislamu. Hadithi hii wanaokubali kwa 100%. Hadithi hii ni kwamba Mtume anatuambia hakika ya Husaini ni taa ya uongofu na pia ni jahazi la kuokoka. Sasa sisi kama tunahitajia taa ya kuongoka, tushikamane na al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu al-Hussein alipoondoka katika ardhi ya Madina akenda Maka, akenda mpaka ardhi ya Karbala Iraq, na akapata shahada yeye na maswahaba zake kule. Wako ambao waliofuatana na al-Imamu al-Hussein kwa kumjua kwamba yeye ndiyo taa ya uongofu, yeye ndiyo jahazi lenye kuongoka. Wakihitaji taa ni al-Imamu al-Hussein. Na sisi vile vile tunahitaji taa. Taa yetu ni al-Imamu al-Hussein. Al-Imamu al-Hussein kwa sisi tunaweza tukajifunza mengi sana kwake, kwa kumfuata, kwa kumfanya ni dira na ni taa ambayo inatumulikia sisi tukiwa katika giza, katika mambo mbalimbali. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutufunza sisi wanadamu na tukapata ibra, ibratu liulil albab, mazingatio kwa wale wenye kutumia akili, ni pale al-Imamu al-Hussein alipoondoka yeye na familia yake na maswahaba zake kwa idadi ndogo ya watu 72. Ndani ya watu 72, ndani yake kuna watoto, kuna kina mama, kuna vijana na kuna wazee. Kwa maana kwamba mapinduzi tunayozungumza aliyotuletea al-Imamu al-Hussein katika ulimwengu huu, walishiriki watu wenye umri mbalimbali, Watoto wadogo kabisa tunawakuta kina Abdallah Radhi' walimwaga damu yao katika ardhi ya Karbala. Wanawake walikuwepo mashujaa kabisa wakiongozwa na Zainabul Kubra, batulatu Karbala, shujaa wa Karbala, Bibi Zainab. Wazee walikuwepo kina Muslim ibn Ausaja, kina Habib ibn Madahir, kuanzia miaka 80 kwenda mbele, wakamwaga damu yao katika ardhi ya Karbala. Mimi na wewe tunatakiwa tujifunze ni kitu gani kilichowapeleka katika ardhi ya Karbala. Walisafiri na Imam Husaini kwa maana ya kumfuata kama Husaini, au walikwenda wakijua kwamba al-Imamu al-Husain ndiyo dira na ndiyo taa ya uongofu? Na ndio maana wao al-Imamu al-Husain alipowasifu maswahaba hawa akasema aufa, kwamba sijaona mara aitu ashaba aufa min ashabi, sijaona kwamba maswahaba ambao ni waaminifu zaidi kama maswahaba wangu. Walijua al-Imamu al-Husaini ndiyo taa na ndiyo dira na ndiyo jahazi lenye kuokoa. Tukishikamana na al-Imamu al-Husain, tumeshikamana na Bwana Mtume, tumeshikamana na dini ambayo aliyekuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenda katika ardhi ya Karbala, wakaandika historia katika ardhi ya Karbala wakishikamana na Aba Abdullah al-Husain katika maneno yake maarufu aliposema kwamba sikutoka nataka shari wala kutaka gogi, bali mimi nimetoka nataka nitengeneze dini hii tukufu ya babu yangu, dini ya Bwana Mtume, alafu nipite mwenendo ambao ni mwenendo wa babu yangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenda maswahaba hawa wakatufunza mengi. Tizama mtoto al-Imam al-Hussein Aliyul Akbar yuko katika ardhi ya Karbala na baba yake, anataka kuwa na yakini zaidi. Anamwambia baba yake alipoona jeshi la wale la Banu Umayya wako maelfu ulufu zaidi ya 4,000 kwenda juu. Historia inatuambia hivyo, vitabu vyote vimeandika hivyo, jeshi la watu zaidi ya 4,000 na jeshi la watu wachache sana wakimwemo ndani yao watoto na kina mama. Anamwambia baba yake, ya abi alasna ala alhaq, hivi sisi hatuko kwenye haki? Baba yake anamwambia bala. Akamwambia sisi tuko kwenye haki ndiyo. Akamwambia la nubali, kwamba ikiwa ndio hivyo tu kwenye haki, sisi hatutojali tena. Kwa hiyo tunajifunza nini katika watu hawa mashujaa hawa wa Karbala? Ni kwamba tuwe na haki. Ukiona haki iliko ifuate, haki iko juu. Tutende haki, tutende uadilifu, tuonee huruma wale wanyonge, wagonjwa wanahitaji msaada, tuwatendee wema wazazi wetu wawili, kila jamii, kila rika, kwa sababu Karbala ilikuwa na kila rika walihudhuria katika mapinduzi ya Aba Abdullah al-Hussein. Kwa hiyo kila rika linahitaji msaada, tuwe wa kwanza kupeleka. Mwangalie Abbas, Abul Fadhl Abbas. Ukitaka kujifunza ubinadamu, rudi kwa Abul Fadhl Abbas. Ni vipi alikwenda kupata adha na kuuawa na kukata mikono yake miwili kwa sababu ya kufikishia watoto wadogo maji. Abul Fadhl alipigana na mpaka akafa shahidi, ni kwa ajili ya kufikishia wale watoto maji, kwa sababu ya ukelele na adha na kiu waliokuwa wamepata wale watoto. Kwa hiyo katika ardhi ya Karbala, ndugu zangu, tukienda na al-Imamu al-Hussein tunakuta mengi. Tizama Al-Imamu al-Hussein, vita vimepamba moto yeye na maswahaba zake.
Katika ardhi ya Karbala, ana muda wa swala umefika, anawaambia maswahaba wake tuswali, simamisheni vita, tuswali kwa dakika zozote zinazowezekana kuswali. At-Tabari ni alim wa Kisuni na Ibn Athir wanasema ni maajabu sana, haijawahi kutokea katika, wameandika katika tarehe ya kwamba vita vinapiganwa, maelfu ya askari wa Banu Umayya wako pale, lakini muda wa swala umefika, imamu anaambia tuswali, simamisheni vita. Akamwambia maswahaba wake tuswali kwanza. Akamwambia sasa tutaswali vipi? Kwa sababu maadui wametuzunguka na wapo hapo karibu, na wao hawana ubinadamu na wala hawajali hiyo swala yenyewe, kwa sababu swala yenyewe hiyo kwao haipo. Ni watu walikuwa na swali, hata ukisema wakiswalishwa raka mbili nasema tukuongezee tukupe nne ngapi ngapi. Kwa imamu akamwambia tuswali moja moja furada, na imamu akawa yeye ndo ameswali, hakuswalisha, akawa nyuma, ikawa kwamba analinda maswahaba wake kwa ajili ya kutimiza swala, kwa sababu swala ni wajibu. Asalamu alayka ya Abdillah. Hii ni mafunzo kwa sisi tunapuuza puuza swala, tunaona ni kawaida. Swala kwetu za jamani za kubabaisha babaisha, mtu akisikia adhana anasema tena muda umeshafika au vipi, badala ya kukimbia kwenda kufanya swala ya jamaa. Ndugu zangu, Karbala kesho ni Ashura. Al-Imam Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi siku ya Ashura aliangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma, haoni maswahaba zake. Maswahaba wamelala, maswahaba wameandika historia kukufa mashahidi. Sasa yeye ni wahidun faridun gharibun, anaita kaka yake Abul Fadhl Abbas kwa sauti ya chini kabisa ya masikitiko, anaambia ya Abul Fadhl, ya Abbas, ya akhi. Anamuita mtoto kaka yake Qasim, ya Qasim ibn al-Hasan, ya Ali al-Akbar, ya Muslim ibn Ausaja, ya Habib ibn Madahir. Imamu anasema ana unadikum lima la tujibun, na waiteni mbona hamunijibu? Maswahaba wamelala. Imamu akaita akasema hal min nasir yansuruna. Kashavunjika moyo kabisa imamu aliposikia Bibi Zainab na watoto na akina mama kwamba Aba Abdillah anaita hal min nasir yansuruna. Bibi Zainab, Ummu Kulthum wakapata habari kwamba Aba Abdillah amebaki mwenyewe gharibun faridun fi ardhi Karbala. Wallahi wallah. Akaja Aba Abdillah kwa haraka haraka akamwambia Bibi Zainab, akamwita ya ukhti, ya Zainab, uko wapi? Hebu niletee mwanangu mdogo yule aliyobaki katika hema, Abdallah Radhi, niweze kumbusu na kumwaga, nielekee katika ardhi ya ahadi na siku ya mwisho ya mimi kwenda kupigana, ili niweze kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu akamwambia ya Zainab, niletee mwanangu. Zainab akamwambia ya Aba Abdillah, una nini wewe? Aba Abdillah al-Husaini akamwambia ya Zainab, ya ukhti, usika biwaladi arradhi khaira, ninakuhusia kwa mtoto wangu huyu mdogo kheri. Wakalia sana. Fa inna tifla kana saghiran, mtoto alikuwa ni mdogo yule, umri wake ni miezi 6, amezaliwa katika ardhi ya Karbala. Sasa akamwambia waqalat lahu ya akhi inna hadha tifla thalathatu ayamin ma shariba almaa, ewe kaka yangu, mtoto huyu siku 3 mfululizo hajanywa maji kaka yangu. Fatlubu lahu shurbatan min almaa, hebu kamtafutie funda moja tu la maji kaka yangu kabla hujaingia vitani.
Faakhadha tiflu tawajjaha nahwa alqaumi wallah Aba Abdillah. Alimamu Alhusein akamchukua Abdallah Radhi akaelekea katika watu walipokuwepo. Waqala ya qaumu, akawasemesha, qad qataltum akhi wa auladi wa ansari, ni watu nye mmemuua kakaangu Abbas, watoto zangu mmewaua kina Aliyul Akbar, kina Qasim, masahaba zangu mmewaua kina Muslim bin Ausaja, kina Habibu bin Madhahir. Wama bakia ghairi hadha tifl, sijabaki na chochote, ni huyu mtoto ambaye nimembeba nimewaleteeni. Wa huwa yataladha atasha, mtoto anashtakia kwa hakika kabisa ni maji. Mtoto anatoa ulimi anawaangalia wale maadui, jeshi la Yazidi ibn Muawiya, huenda, lakini wapi? Sasa imamu akamwambia, nimewaleteeni fasquhu, huyu hapa, fasquhu shurbatan min almai, wallah, mnyesheni huyu mtoto funda la maji. Imamu akamwambia, ya qaumi in lam tarhamuni farhamu hadha tifla, kama mimi hamunionei huruma basi huyu mtoto muoneni huruma. Akamwambia, ya qaum, enyi watu, kad jaffa labanu fi thadi ummihi, titi la mamake limekauka, hakuna maziwa. Fabainama alimamu yukhatibuhum, imamu alipokuwa anawasemesha wakaanza, fawakaa nizau bainahum, pakawa na mtafaruku, kutokuelewana kati yao. Wako wanasema huyu mtoto jamani, mpeni maji, huyu mtoto jamani, mpeni maji, huyu mtoto jamani, mpeni maji. Wakaitana Shimru laanatullahi alayhi pembeni na mwenzake, akaambiwa ya Shimru, iqta nizaa alqaum, Shimru maliza huu mzozo. Afanyaje Shimru? Akamwambia, angalia pale aliposhika ule mtoto al-Imam al-Hussein, ala tara biyadha, huoni kuna weupe pale pale kwenye shingo pale kuna weupe pale. Sasa ulenge eneo lile ili tumalize huu mzozo. Mbona watu wengine wanataka kumuonea huruma huyu mtoto? Alichofanya Shimru, alichukua mshale wa meno matatu, wallah, akamlenga Ali al-Asghar Abdallah ar-Radhi, fadhabaha tifla min alwaridi ila alwaridi, wallah, akamlenga yule mtoto akamchinja kutoka katika ushingo wake, mshale kutokea upande mwingine, wallah. Aba Abdillah amekamata mtoto wake. Fabada al-imam yatalaqa dam, imamu damu ile inachirizika kwake mpaka ile damu imtalaat kaf, imtala al-kaf, kile kitengele chake kikajaa damu. Farama bihi ila samaa, imamu akairusha ile damu mbinguni, akamshtakia Mwenyezi Mungu, akamwambia, ewe Mwenyezi Mungu, nakushtakia, angalia hawa watu walichofanya ni madhalimu kwa mtoto wangu huyu mdogo. Ya wallah. Wakati imamu amemshika mtoto wake akimwangalia amechinjwa, akiwasemesha hivyo, mmoja akavuta mshale akamlenga mdomoni, akamlenga Aba Abdullah al-Hussein, mdomo wake mtoharifu. Imamu akasema, Allahumma inni ashku ilaika ma yaf'alu bi haula, Mwenyezi Mungu nakushtakia haya unanifanyia hawa watu. Thumma rajaa al-imamu bitifli madhbuhan wa damuhu yajri ala sadrihi faalqahu fil khaymati wa baka istaqbalatuhu Sukaina. Imamu aliporudi akaelekea katika hema, analia na machozi yake yanamtoka. Sukaina akamwona baba yake, Allahu akbar. Sukaina akamwambia nini? Waqalat ya abata la'allaka saqaita akhi alma, ewe baba yangu, huenda wewe Ndugu yangu huyu Abdalla radhi maji. Mama akamwambia Sukaina, ya bunayya, talabtu minhum an yasqu almaa fasaqawhu asahma, nimewaomba wamnyeshe maji, walichofanya ni kumnyesha mshale wa sumu. Wa Husaina, wa Husaina, wa Husaina, adama Allahu lakum al-ajra, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ridan biqadaihi wa tasliman liamri. Adama Allahu ujurana wa ujurakum. Ningeomba wazee wangu wote tukusanyike hapa pamoja, tuseme sauti kubwa pamoja, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Mahdi, labbaik ya Mahdi. Hayhat min adh-dhilla, hayhat min adh-dhilla. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hadirin wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Leo kwa unyenyekevu mkubwa kabisa na heshima na taadhima, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia taufik kwenye kuzungumza kuhusu nuru isiyozimika, nuru ya Imam Hussein alayhi salam, majukumu mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ambaye alijaliwa kusimama kwa uadilifu kutetea wanadamu na dini ya Islam dhidi ya dhulma iliyokuwa imejikita kwenye mioyo ya waliokuwa wenye mamlaka ya utawala wakati wa uhai wake. Katika nukta hii Napenda kukumbusha kuwa kuna kauli mashuhuri kutoka kwa maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salam, kana safinatun naja wa safinatun naja al-Husain asra wa awsa. Yani Mwenyezi Mungu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amemwacha Imam Hussein kwenye jahazi, kwenye meli ambayo hapa kuna funzo muhimu sana ambalo ni wajibu kwetu Waislamu na wasio Waislamu kutambua. Hekima moja kubwa sana inaweza kutufunza jambo hapa ni hili ya kujiuliza. Ye Imam Hussein alimwambia huyu Wahab ambaye hakuwa Muislamu, huyu Wahab alikuwa si Muislamu, kwa wewe sio Muislamu, hufai kupigana. Jawabu ni hapana, hakufanya hivyo Imam Hussein. Basi alimkaribisha kwa sababu alikuwa moyo wa kutaka kupigana haki iendelee. Na kwa sababu hii ndiyo maana tunasema safina ya Imam Hussein alayhi salam ni pana, yani tunamaanisha kwamba hata wasiokuwa Waislamu wanapata wokovu kupitia jahazi hiyo. Mfano mwingine ni ule wa padri Mkristo ambaye nyumba yake ilikuwa karibu na njia iliyopitishwa kichwa ya Imam Hussein alayhi salam. Baada ya vita aliona nuru ikitoka katika kichwa hicho kitakatifu, akavutiwa, akaomba tukione. Alipopewa nafasi alilia, akatambua utukufu wa Imam Hussein na akasilimu hapo hapo. Angalia nuru tu ya Imam Hussein kuona amesilimu. Yeye angekuwa anakaa naye na anaishi naye kuona hali ya Imam Hussein alivyokuwa mwema. Hii ni mengi mengineyo ambayo kulingana na muda uliotokana hatutakuwa kueleza yote. Ni mifano ya wazi ya kuonesha kwamba meli ya Imam Hussein, safina ya Imam Hussein alayhi salam iko wazi mpaka leo kwa wote, mradi moyo wako uwe uko tayari kupokea mwanga. Yaani kama tupo tayari bado kujua watu Imam Hussein alikuwa nani, basi tusome. Tukisoma tutamfahamu na tutaingia katika meli ya Imam Hussein alayhi salam. Labbaik ya Hussein,
Labbaik ya Hussein.
Mahatma Gandhi, mnamjua Gandhi ni mtu wa India. Yeye pia kiongozi wa India alikiri kuwa alijifunza njia ya mapambano ya haki kutoka kwa Imam Hussein alayhi salam. Alisema, nilijifunza kutoka kwa Imam Hussein jinsi ya kushinda ukiwa umeonewa. Yani alijua, alijifunza kwamba yeye alifuata Imam Hussein, alijifunza namna gani watu wanavyoonewa aweze kuwatetea. Hata wasio Waislamu huona nuru ya Hussein alayhi salam kuhamasika kwao. Lakini nini maana ya kuingia kwenye safina hiyo? Ni rahisi kuvutiwa, lakini kubaki ndani ya meli hii kunahitajika msimamo. Mtu anaweza kuingia kwenye meli lakini akitenda madhambi, akijitoa kutoka kwenye meli ya safina ya Imam Hussein ni ya waokovu, lakini sharti kubaki ndani yake ni kuwa Muislamu mwadilifu, mwenye imani thabit na mwenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, na kwa hiari yako mwenyewe ukubali kuacha madhambi na mambo maovu. Labbaik ya Hussein. Na ili mtu aweze kufikia malengo hayo, leo hii ni mtu mwenyewe akubali kwa dhati ya nafsi yake kuwa Karbala haijafa wala haitokufa. Karbala iko hai katika kila kona ya dunia ambako dhulma inafanywa Siri au dhahiri, wanachokandamizwa, kunyimwa haki, kunyimwa maji na kupoteza maisha yao bila sababu. Ni wahanga wa Karbala ya wakati huu, na sisi kama wafuasi wa Imam Hussein alayhi salam hatuwezi kukaa kimya. Kwa busara na kwa hekima tunapaswa kuwajibika kuunga mkono upande wanaonewa. Yaani sisi lazima tuungane na watu ambao wanadhulumiwa, na mfano mzuri ulioko machoni mwetu ni huu wa wenzetu ambao wanakandamizwa pale Palestine. Hivi leo ni majukumu yetu kupinga ukandamizaji huu, hata kwa dua, elimu na misaada ya vitu na ya kiroho, yaani hata dua kuwaombea ndugu zetu Waislamu na wasio Waislamu wanaokandamizwa. Tunajua kuwa viongozi wetu wa dini wanatishwa, wanalengwa, lakini kama walijaliwa kujifunza kutokana na matendo ya mafunzo ya Imam Hussein, ndugu zetu wa Palestina hawatetemeki na wala hawaogopi upanga wa dhulma, kwa sababu wanajua Mwenyezi Mungu yupo nao. Ni jukumu letu kama waumini kusimama nao kwa ujasiri, kwa mambo, kwa maombi na kwa kuendeleza ujumbe wao. Labbaik ya Hussein!
Labbaik ya Hussein!
Kama vile Wahab aliona nuru na akaamua kupanda safina, kama padri Mkristo aliona mwanga na akaingia kwenye dini ya Kiislamu. Na sisi pia tusikose fursa hii, safina iko mbele yetu, hebu tuingie kwa moyo na dhati. Labbaik ya Hussein.
Labbaik ya Hussein.
Naona tuko wachache, alhamdulillah tuko wengi. Labbaik ya Hussein.
Labbaik ya Hussein.
Na sasa kabla ya kumaliza, mimi nikiwa kiongozi wa kamati ya amani wa mkoa, natoa nasaha ya kuwa tuendelee kupiga vita ndoa za jinsia moja, matendo ya kulawitiana, uvutaji wa bangi, kunywa pombe, kula mirungi, usharati, ubakaji, rushwa, dawa za kulevya, kulani vikali mauaji ya watu wenye usonjo yani albinos, na kuuawa kwa wazee wetu wanauliwa, na maovu mengi mengineyo. Lakini hasa sisi binadamu tumekuwa wabaya. Mtu anamlawiti mtoto mdogo, mtu wa miaka 18, 20, 30, 40, 50, anamchukua mtoto mdogo au anafanya maasi na mnyama. Hii dunia imeharibika. Tunaomba sana kwa Mwenyezi Mungu atunusuru kwa siku hii ya leo tukufu, atuletee amani na upendo. Tuwasomeshe watoto wetu. Tukiwasomesha watoto wetu elimu ya dini na ya dunia, basi tutakuwa tumefika mbali sana. Na tunawasihi wazazi watoto wao wasome, na tunawasihi watoto mwalee wazazi wenu, wabilwalidaini ihsana. Wazazi wawili ni pepo, hakuna kazi nyingine. Tuwalee wazazi wetu, watoto wangu. Pia tuhimizane kufanya ibada misikitini, makanisani na nyumba zote za maibada. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mashekhe zangu, wakuu wangu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tunyoshe mkono kwa Mungu. Ewe Mola wetu, tunakuomba ubariki watu wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu, uwape amani, mshikamano na maendeleo ya haki. Tunakuomba uwalinde, uwape hekima viongozi wa haki wa taifa hili. Ewe Mola, wape nguvu na malipo mema wale wote waliowezesha programu hii katika majlisi ya Imam Hussein, viongozi wa jamaat, walimu, wahubiri, Wahisani na vijana wa kujitolea na wote mliokuja hapa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, fadhila zako hapa duniani na akhera, na tufanyie sisi sote kuwa watu wa haki wanaopanda safina ya Imam Hussein na kubaki ndani yake hadi tufike salama katika rehema zake. Mwenyezi Mungu atujalie tuongezeke kwa imani, kwa mapenzi, tuwe wamoja, tutengeneze amani yetu Tanzania, na tuombe dunia nzima. Wale wanaodhulumiwa, Mwenyezi Mungu awaletee busara waweze kujua dhalim wani wabaya, na sisi madhulum waliokuwa wanadhulumiwa tusisahau kuwaombea dua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alayka ya Aba Abdillah, assalamu alayka ya ibna Rasulillah. Kwa pamoja, assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Labbaik ya Husayn,
لبيك يا حسين،
hayhat minna dhilla,
هيهات منا الذلة.
labbaik ya Mahdi.
لبيك يا مهدي.
في الطفوف تسمى زينب للئيل وتنادي.
Anza kwa kukumbuka msiba uliotokea zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Tunakusanyika katika majalis na vikao tukisimulia matukio yaliyotokea, tukisoma mashairi, kutokwa machozi na kupiga kifua kwa huzuni. Lakini huu huzuni si wa kawaida, ni huzuni inayofufua mioyo. Machozi haya yanatutia uhai, yakitujaza nguvu na azma ya kuanza mwaka kwa nia mpya. Imam al-Hussein aliondoka Madina baada ya kuandika wasia wake mashuhuri kwa kaka yake, akitangaza wa inni lam akhruj ashira wala batiran wala mufsidan wala dhalima wa innama kharajtu li talabi al-islahi fi ummati jaddi uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar. Anasema msimamo wangu hakutokana na tamaa ya mamlaka wala kiburi wala si ufisadi au udhalimu, bali lengo langu pekee ni kuletea mageuzi na kuirudisha dini katika njia sahihi. Nia yangu ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Ndiyo ujumbe wa Imam Hussein ina uhai hadi leo. Sote tuonyeshe hiyo uhai. Labbaika ya Hussein,
لبيك يا حسين،
labbaika ya Hussein.
لبيك يا حسين.
Karbala ina uwezo wa kubadilisha mioyo, kuhamasisha mabadiliko maishani mwa mtu. Ina nguvu ya kurekebisha jamii nzima, kuzielekeza kwenye uadilifu na neema za Mwenyezi Mungu. Sasa sote kwa pamoja tuitikie kauli mbiu: huu ni mwanga wetu, Karbala, Karbala.
Karbala, Karbala,
Huu ni mwanga wetu,
Karbala, Karbala,
huu ni mwanga wetu,
Karbala, Karbala,
ukweli na uadilifu,
Karbala, Karbala,
ukweli na uadilifu.
Karbala, Karbala,
Na kwa wenzetu ambao wanazungumza Kihindi, he hamari darsgah,
Karbala, Karbala,
he hamari darsgah,
Karbala, Karbala,
hakka sida rasta,
Karbala, Karbala,
hakka sida rasta,
Karbala, Karbala. Al-Imam Al-Hussein si mshujaa wa Mashia au Waislamu tu, yeye ni shujaa kwa binadamu wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, Innal Hussein misbahul huda wa safinatun najat, hakika Hussein ni taa ya uongofu na jahazi la kuokoka kwa binadamu wote. Hussein ni kama taa gizani. Hussein ni jahazi la kuokoa watu. Kwa sadaka yake kubwa alituachia mafundisho ya milele, ujasiri wa kusimama kwa haki, ushujaa wa kupinga uongo na hadhi ya kukataa unyanyasaji. Maneno yake yanasikika hata leo. Ala wa inna ad-da'i ibn ad-da'i qad rakaza baina ithnatayn baina as-silm wa dhilla wa hayhat minna dhilla. Ningependa kufa kwa heshima kuliko kuishi maisha ya kunyenyekea kwa uongo. Hussein alilazimika kuchagua kati ya kifo au kuinama na kukubali uongo na dhulma. Lakini Imam Hussein alisema hayhat minna dhilla. Sote kwa pamoja turudie, hayhat minna dhilla, hayhat minna dhilla.
Hayhat minna dhilla, hayhat minna dhilla, hayhat minna dhilla,
Hasha, kamwe hatutakubali udhalilishaji. Ujumbe wake ni kwa ajili yetu pia leo. Maisha ya kweli ni maisha ya heshima. Maisha ya uongo hayamstahili hadhi ya mwanadamu. Ikiwa maisha imejaa uongo na udanganyifu, haya maisha hayana maana. Ikiwa maisha yamejaa ukandamizaji na ukatili, haya maisha hayana maana. Ikiwa maisha yamejaa maovu yanayodhuru wengine, haya maisha hayana maana. Lakini Imam Hussein alitufundisha kwamba maisha ya ukweli lazima iwe na uwazi na uaminifu, lazima iwe na kusaidiana na watu, lazima iwe na kupingana na wanyanyasaji, lazima iwe na kuunda jamii yenye mabadiliko ya haki, upendo na huruma. Hapo ndipo tutapata utu wetu kikamili. Tukumbushe mioyo yetu kwa kauli ya Imam Al-Hussein, hayhat minna dhilla,
hayhat minna dhilla,
kamwe hatutakubali udhalilishaji, kamwe hatutakubali.
udhalilishaji,
Tuseme kwa pamoja, kamwe hatutakubali.
udhalilishaji,
Hayhat minna dhilla,
hayhat minna dhilla,
hayhat minna dhilla.
hayhat minna dhilla. Ni magumu na yenye giza. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na anayeepuka kukumbuka kwangu hakika atakuwa na maisha magumu. Kwa imani thabiti kwa Mungu tunapata nguvu isiyotikisika. Imam Hussein alipopokea mtoto wake mchanga akiwa shahidi aliyeuawa mikononi mwake, Hussein alijibu kwa kusema, hii ni rahisi kwangu kwa sababu najua Mungu anaona na nitaomba msaada wake. Hauna alayya ma nazzala bi innahu bi'aini llah. Uaminifu wake uliangaza hata katika wakati mgumu zaidi. Jinsi alivyoomba usiku mmoja wa kuabudu kabla ya vita vya Ashura, jinsi alivyosimama kati ya vita kuswali swala ya adhuhuri huku mishale ikinawiri, ukiwa na ujumbe mkubwa kwetu kwamba kukumbuka Mungu ni muhimu sana, na hatimaye kukabidhi uhai wake huku akiwa akimsujudia Allah Azza wa Jalla. Paji la uso kwenye mchanga mkali wa Karbala, akiomba Mola wake kwa kilio, Ilahi ridhan
My leader.
Hussein, Hussein, you are my pride.
Hussein, Hussein, you are my pride.
Kwa Kiswahili, Hussein, Hussein, kiongozi wangu.
Hussein, Hussein, kiongozi wangu.
Hussein, Hussein, fahari yangu.
Hussein, Hussein, fahari yangu. Kila mwaka tunakumbuka Hussein na uonevu usio na kifani wa Karbala, ambapo hata watoto wachanga hawakuponywa, ambapo miili ilisagwa na vichwa vikakatwa, ambapo familia ya Hussein iliteseka kwa kiu kali. Mioyo ya maadui ilikuwa migumu kama jiwe. Hussein alipomletea Ali Asghar mtoto wa miezi 6, akawaombea maji, jibu lao lilikuwa mshale kwenye koo la mtoto. Tunabeba bembea la mtoto kutangaza ukatili huu milele. Machozi yetu sio ya huzuni peke yake, machozi yetu ni tangazo la chuki dhidi ya uonevu na usaidizi kwa wanyonge na wanaodhulumiwa. Karbala huamsha ndani mwetu hamu kali ya kutetea wanaodhulumiwa na kupigania dhidi ya wadhalimu. Tunakaa